Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi wanaofanya uamuzi wa kuanzisha biashara mpya ya duka bila kufahamu kama wana mtaji wa kutosha. Kutokuwa makini katika uanzishaji wa duka kunaweza kusababisha biashara ianze kwa kusuasua na pengine ifungwe baada ya muda mfupi tangu kuanzishwa. Kama wewe unataka kuanzisha duka lenye mafanikio, basi ni muhimu kuhakikisha kuwa una mtaji ambao unatosha. Sasa basi, mtaji wa duka ni kitu gani? Mtaji wa duka ni fedha inayohitajika wakati wa kuanzisha duka kwa ajili ya kukidhi mambo makuu manne. Namba 1, fedha ya kulipa malipo ya awali ya kuanzisha biashara ya duka. Namba 2, fedha ya kununua bidhaa za kuuzwa dukani. Namba 3, fedha ya kulipa gharama za uendeshaji wa biashara ya duka. Na namba 4, fedha ya kununua vifaa mbalimbali vya duka. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo manne, basi biashara yako ya duka inaweza kuanza kwa kusuasua. Sasa basi, makadirio ya fedha ya malipo ya awali ya kuanzisha biashara ya duka ni pamoja na gharama mbalimbali za usajili wa duka, malipo ya leseni ya duka, malipo ya uchapishaji wa nyaraka mbalimbali, gharama za usafiri na gharama za kutengeneza vitu kama nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Sasa basi, hebu tuangalie makadirio ya fedha ya kununua bidhaa za kuuza dukani. Hii inategemea aina ya duka. Kama ni nguo, basi bidhaa zitakuwa ni nguo. Kama ni duka la chakula, bidhaa itakuwa vyakula mbalimbali na kadhalika. Lakini pia gharama za kusafirisha bidhaa kutoka kwenye maduka ya ujumla hadi kwenye duka la rejareja, hivi pia hujumuishwa katika hesabu. Kuhusu makadirio ya fedha ya uendeshaji wa biashara ya duka, hii ni pamoja na fedha ya malipo ya pango la duka, malipo ya mishahara ya wafanyakazi kama wapo, malipo ya bili za maji, simu, umeme na kadhalika, manunuzi ya stationery, malipo ya usafiri, malipo ya bima, matengenezo ya vifaa vya duka, gharama za ukodishaji wa magari au bajaji na bodaboda, huduma za ushauri kama vile za uhasibu au mambo ya kodi kama utahitaji huduma hizo, malipo ya huduma kwa wafanyakazi labda kama wagonjwa na kadhalika, malipo ya ulinzi wa sehemu ya biashara, yani pale dukani kama utakuwa na walinzi. Makadirio ya fedha ya kununua vifaa vya duka ni pamoja na bei ya kununua jengo la duka kama unataka kununua au kujenga duka lako mwenyewe, bei ya magari, bajaji au pikipiki kama unataka kununua hivyo vifaa, bei ya kununua vifaa vya duka kama vile kompyuta, printer, simu na kadhalika. Vile vile bei ya kununua vitu kama shelfu, makabati, mizani, friji na kadhalika kwa ajili ya biashara ya duka. Ili kufahamu vizuri jinsi ya kukadiria mtaji wa duka, tutaonyesha jinsi ya kutengeneza makadirio ya mtaji wa duka. Tuchukue mfano wa Bwana Mangi ambaye anataka kuanzisha duka la vyakula la rejareja. Makadirio ya mtaji wa duka kwa kipindi cha miezi mitatu yako kama ifuatavyo. Makadirio ya fedha ya malipo ya awali ya kuanzisha biashara ya duka ni kama ifuatavyo. Gharama za usajili 150,000, malipo ya leseni 200,000, malipo ya uchapishaji wa nyaraka ni 60,000, gharama za usafiri ni 70,000, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika ni 100,000. Jumla inakuwa ni 580,000.
Tukiangalia makadirio ya fedha ya kununua bidhaa za kuuza dukani ni kama ifuatavyo. Bidhaa za kuuza dukani kwa muda wa miezi mitatu itakuwa ni shilingi milioni 3, na gharama za kusafirisha hizo bidhaa kutoka kwenye maduka ya ujumla mpaka dukani kwa Bwana Mangi inakuwa ni 300,000. Jumla ya malipo hapa inakuwa ni 3,300,300. Makadirio ya fedha ya uendeshaji wa biashara ya duka la Mangi kwa muda wa miezi mitatu itakuwa kama ifuatavyo. Fedha ya malipo ya pango la duka 240,000, malipo ya mshahara wa wafanyakazi 900,000, malipo ya bili za maji, simu na kadhalika 450,000, manunuzi ya stationery 200,000, malipo ya usafiri 150,000, malipo ya bima 100,000, matengenezo ya vifaa vya duka 60,000, gharama za ukodishaji magari, bajaji, bodaboda na kadhalika 180,000, huduma za ushauri ya uhasibu au mambo ya kodi ni 600,000, na malipo ya huduma kwa wafanyakazi 200,000. Mwisho, malipo ya walinzi kama duka atakuwa na walinzi ni 300,000. Kuhusu makadirio ya fedha ya kununua vifaa vya duka la Bwana Mangi, kama ameamua kununua pikipiki itakuwa ni shilingi milioni 2. Lakini pia kama atanunua kompyuta tunachukulia kama pa 600,000, printer itakuwa 200,000, simu labda 300,000, na kwa ujumla makadirio ya fedha ya kununua vifaa vya duka hapa inakuwa ni 3,100,000. Kwa hiyo makisio ya mtaji wa duka la Bwana Mangi ni kama ifuatavyo. Malipo ya awali ni 580,000, malipo ya bidhaa za duka ni 3,300,000, malipo ya uendeshaji wa duka ni 3,380,000, malipo ya vifaa ni 3,100,000. Kwa hiyo jumla ya mtaji wa Bwana Mangi wa duka la Mangi wa kuendesha duka la Mangi kwa muda wa miezi mitatu itakuwa ni 10,360,000. Inashauriwa kufanya makisio ya mtaji wa kuendesha duka kwa muda wa angalau miezi mitatu, kwa kuwa kipindi cha mwanzo wakati biashara inaanzishwa huwa kunakuwa na changamoto nyingi. Hivyo sio vizuri mwenye duka kuanza kupita na kutafuta pesa za mtaji wakati duka limeshaanza. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kuanzisha duka lenye mafanikio. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel na namba zake zipo mwisho wa video hii. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.